Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo haya, na hii ikiwa ni Julai 20 hadi 26, tunapoenda kuliangazia somo la 4 la robo hii ya tatu ya mwaka 2024. Kumbuka katika robo hii tunajifunza kitabu cha Marko na somo la 4 linasema mifano. Hii ni Sabato mchana. Mwandishi anasema katika somo la juma hili tutasoma Marko sura ya 4 ya kwanza hadi 34, Yakobo sura ya kwanza ya 21, Isaya 6 ya kwanza hadi ya 13, Zaburi 104 aya 12, Danieli sura ya 4 ya 10 hadi ya 12. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Marko sura ya 4 ya 24 na 25. Neno la Bwana linasema, akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa, kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Somo la juma hili linahusu mifano katika Marko 4. Injili ya Marko ina mifano michache zaidi kati ya vitabu vya Injili vyenye visa vinavyofanana na vinavyosimuliwa katika mfululizo unaofanana: Mathayo, Marko na Luka. Kwa miaka mingi wanazuoni wametoa hoja juu ya namna na tafsiri ya mifano ya Yesu, jinsi ya kuitafsiri, inachomaanisha, kwa nini Yesu aliitumia, ni aina gani ya masomo ambayo ilikusudiwa kuyafunua na jinsi inavyopaswa kuchukuliwa kihalisi, au kama ilikuwa ni istiari tu na kadhalika. Ni wazi kwamba hatutatafuta jibu la masuala haya yote katika somo la juma hili. Badala yake, tutayaangalia na kwa neema ya Mungu tutatoka na ufahamu wa mambo muhimu ambayo Yesu alieleza kupitia mifano hii. Marko sura ya 4 ina mifano mitano tu: mpanzi, taa, kipimo, mbegu inayokua na mbegu ya haradali. Sehemu kubwa ya sura hii inahusu mfano wa mpanzi. Mfano huu unasimuliwa kwanza, ukifuatiwa na sababu ya kutoa mifano hiyo na kisha tafsiri ya mfano. Mtindo huu wa hatua tatu utakuwa lengo la masomo ya Jumapili, Jumatatu na Jumanne. Kisha mifano mingine itakuwa mada ya masomo siku ya Jumatano na Alhamisi. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Julai 27. Jumapili, mfano wa mpanzi. Jumatatu, fasiri ya Yesu. Jumanne, sababu za kutumia mifano. Jumatano, taa na pishi. Alhamis, mifano ya kupanda mbegu. Na katika siku ya Ijumaa, kama ilivyo ada, tutajifunza kutafakari zaidi. Hii ni robo ya tatu, kitabu cha Marko, na juma hili tutaliangazia somo la 4 linalosema mifano. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Hii ni Sabato mchana. Usikose kuendelea kufuatilia katika masomo yanayofuata. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.